Acha nikwambie kwanza, Omtatah venye alifanya jambo la maana tena sana. Hapo venye alifanya jambo la maana sana. Maanake finance bill imekuja kutuumiza sisi wananchi wa chini. Maanake sisi ndiye tunaohangaika.
Hello guys, karibu sana kwenye Van TV Media. It's your boy ya Victor Jumba ndani ya Van TV Media. Kama mnajua tuko na story mtaani kwa street kuulizia nini wakaazi wa humu nchini hiyo story ya Omtatah kupeleka hiyo nini finance bill kotini na bill ikaweza kusimamishwa na koti. So we have to ask some people here watueleze, je, maoni yao waliona vipi na walichukulia vipi hiyo mambo na bill. So niko hapa mtaani tutapiga story kiasi hapa.
Kwa ufupi nilichukulia vizuri, koti zetu zinafanya kazi vizuri, haziegemei. Nimeona kweli hata mtu wa chini anaweza peleka kesi na wakamsikiza na wakamwelewa. Kwa hakika hawakufuata ile sheria. Sheria ni itoke bunge, shatoka bunge iende Senate. Tusifanya mambo ya umabavu. Ni hayo tu, asante.
Kwa majina ni Francis Matthew, mkaaji wa Mombasa Changamwe, na mimi ni mfanyikazi mdogo. Kuhusiana na hiyo finance bill, kweli ina nafuu kwetu kama itapita, sababu tumezoea kwamba hizi vitu zinapigwa kelele na hatimaye hakuna kitu inatokea, lakini kama serikali itakuwa makini kufuatilia hiyo kesi itatusaidia, kwa sababu kweli inatuumiza sisi wafanyikazi wadogo wadogo. Naam.
Salama. Kwa majina naitwa Adija. Nilichukulia vipi sasa? Mi hakuna vile niliona hata akipeleka haina faida yoyote. Manake kama ni signing ishawekwa, vitu zishaanza kupanda, kama ni mafuta imepanda, yaani amepeleka kuchelewa.
Salama sana. Kwa majina mimi naitwa Isa Abdalla. Ndio. Hiyo habari kusema la ukweli ni jambo la kutatiza na jambo la kustajabisha, sababu katika historia ya maisha yetu ya Kenya hatujaipata nafasi ya kuona jinsi tunavyoumizwa kama hivi. Maana sasa hii ukiangalia mpaka mwananchi wa kawaida hawezi jitegemea. Unaona? Si yule wa chini, si yule wa katikati na yule wa juu. Sasa hii tunaomba serikali bana tufanye uwepesi, maana bila sisi hakuna serikali. Serikali inaanza na sisi. Serikali waangalie jinsi na namna itasaidia wananchi wao wa kawaida na mambo yaende mazuri kama kawaida, maana sasa watu wanaumia ile kikweli.
Kusema ukweli hilo ni jambo la utata sana ambalo latumiza sisi wa Kenya kwa sababu ya kwamba tunaumia kihali ya uchumi, ama ni tetesi sana kwa hii hali ya uchumi kwa muda huu. Hata vijana tunaumia sana mwanzo kuhusu mambo na uchumi mahali umefikia imekuwa ni mgumu sana. Kwa hivyo tujaribu kung'ang'ana na sema tutategemea rais kwamba maisha yawe chini, hapo ni urongo. Ni sisi wenyewe tujitolee, tung'ang'ane. Kwa hivyo kwa hilo tutasubiria kama kutakuwa na time ama msukosuko wote, basi tutakabiliana nalo, lakini ni sisi wenyewe tujitolee kufanya kazi, maana hilo ni jambo la utata kusema kweli.
Mwanzo bwana, kabla hivyo bwana, uchumi wa Kenya bwana umekuwa ngumu sana. Hata sisi usinaone hivi nimevaa hizi nguo hizi, tunafanya kazi lakini mwishowe tunashindwa hata kwenda na hata na unga nyumbani, kwa sababu ya mafuta yamekuwa juu, kila kitu yani kumekuwa juu. Kwa hivyo bwana, sisi tunasikiza tu vile itakuwa, lakini maisha bwana ni magumu sana. Hata usituone sisi tuko hapa tunafanya kazi kweli, lakini ikifika jioni hakuna kitu, tunashindwa hata kwenda hata na unga nyumbani, kwa sababu mwenye tumepeleka mwenyewe hesabu yake mafuta, pesa nyingine tumebakisha kwa mafuta, unabakisha umekuwa na 200 tu peke yake ndio uenda nayo nyumbani. Hiyo 200 pia hata inunue unga, maana unga ni 110 ama 125. Kwa hivyo bwana, sisi tulikuwa hapa lakini tunateseka kweli bro.
Acha nikwambie kwanza, Omtatah venye alifanya jambo la maana tena sana. Hapo venye alifanya jambo la maana sana. Maanake finance bill imekuja kutuumiza sisi wananchi wa chini. Maanake sisi ndiye tunaohangaika. Na sisi ndiye ambayo sisi ndiye tunaopiga kura sisi. Unaona? Muda mwingi sisi tunatumia sisi ndiye tunaopiga kura. Unaona? Omtatah Kenya alifanya kwanza tumpongeze kwanza. Ambapo tunaomba Kenya alifanya venye mahakama imefanya hivyo na ikanyagie hivyo hivyo. Hata kama mheshimiwa rais yeye alijaribu kufeva mahakama, Akanini akaongeza majaji wale ambao serikali iliyopita iliweza kuwastopisha, lakini yenyewe ameamua kuleta tena kwa nini kwa hili wafanye nini, wamfanyie kazi kama hiyo, msapoti. Lakini huyu jaji ambaye alistopisha hiyo bill alifanya la maana sana. Mimi kwa nampongeza sana, sababu sisi kama wananchi sisi ndio tunaoumia, unaona, ambao sisi pia sisi wenyewe sisi ndio mahasla, unaona, wenyewe sio mahasla kiukweli.
Tunaona
Wale ni watu ambao wanasema wenyewe ni mahasla, lakini wanatumia sisi kufaidika wenyewe. Sawa ndugu yangu, yeah.
Kama vile nilikuwa naonelea ni rais, tafadhali jaribu kufanya marekebisho na ujaribu kufanya marekebisho pia vile inaweza kufanya sisi vijana wa huko chini maisha yetu yapate kuwa yani mazuri na mepesi. Sasa Mheshimiwa Rais, kama mvutaji sigara alikuwa ananunua sport dala, sasa sport imepanda mpaka shilingi 15 na moja ilikuwa shilingi 5. Mheshimiwa mtukufu Rais, tafadhali tunaomba ushukishe hizi vitu, uache kutufinya sisi wenye tulikupigia kura, maana wewe ndio kiongozi mkuu kwa hii taifa. Tafadhali fanya marekebisho na pia sisi tuache kufinyika, na sisi si peke yetu, pamoja na vijana wengine wengi, tuko wengi sana. Mheshimiwa, hii speech inatoka kutoka Santana pale penye ulikuja kufungua ile sewage.
Kwa majina naitwa Mbaraka Linaman, dereva wa matatu. Mimi nimechukulia mahakama imefanya jambo moja la hekima sana. Kwa maisha, cost of living imekuwa juu sana, kila mtu analia. Kama sisi wenyewe ni wabangaizaji, hesabu zenyewe hazifiki, hatuwezi beba excess nini vitu kama hizo, sawa na maisha kwa ufupi, yani Kenya yamekuwa magumu magumu sana, kiasi ambapo kwamba yani sina mengi ya kuongea, labda nimpatie mwenzangu aongee na yeye, lakini mimi kwa upande wangu mimi maisha ya Kenya mimi yamenishinda.
Hiyo ripoti vile koti ilivyosimamisha, mimi nisikia raha, isipokuwa serikali yetu ndio wanapuuza vitu. Kama kitu imesimamishwa, na hiyo hata si mara ya kwanza hiyo kusimamishwa, na bado serikali, hata wale ma-CS wale ambao walichaguliwa, koti ilisimamisha na bado wale watu wako ofisini. Nasikia sasa hii maisha imepanda, gharama iko juu, mafuta imepanda, abiria ni wetu wale wale wa kila siku, hatuwezi pandisha nauli. Nasikia sisi tunapata shida, wenye magari pia wanataka kurekebisha magari zao chini hesabu, wanasema kuwa wanatumia pesa nyingi kwa maspare. Kwa hivyo sasa hii hali ni ngumu kwa ufupi. Yes, mimi kama mimi Mkenya wa kawaida ambaye nina familia, niko sasa hii hata unga hata mfuko mzima. Mimi kwa siku moja naliwa kwa siku moja kwangu. Na siwezi hata kuafford hata hiyo chakula, maanake hata mimi kutoka kazini, pesa ambayo natoka nayo ni hafifu, pesa zangu zote zinaenda kwa mafuta. Sasa mimi kuhusu hiyo mambo ya hiyo bili, mimi mwenyewe nilikashifu. Sasa hiyo ndio maoni yangu naweza kuelezea. Yes.